Kuja kama nilivyokuwa nimeahidi kwamba nitakuja kujiridhisha yale ambayo nilikuwa nimeelekeza kama yamefanyiwa kazi. Siku zile kama mtakumbuka, nilielekeza kwamba kuanzia leo tarehe 1, tarehe 5 Jumatatu, nyama yote itauzwa kwenye mabucha hapa. Nimefika hapa leo katika kufuatilia. Bahati mbaya nimefika hapa nimekuta nyama yote imeshaondoka. Lakini kwa taarifa nilizonazo ni kwamba wapo baadhi wamekuja kuuza huku nyama, hasa wale wauzaji wa mbuzi, nyama ya mbuzi. Hongereni sana wote wachinjaji wa mbuzi kwa kutekeleza maelekezo yangu. Lakini kwa wale ambao hawajatekeleza, narudia na kusisitiza kwamba nyama yote ya mbuzi na ya ng'ombe inayochinjwa kwenye machinjio yetu ya Vingunguti ni lazima iuzwe kwenye eneo safi na salama, ambapo ni kwenye mabucha haya. Na baada ya hapa nitatembelea lile eneo lile ambalo mnauzia. Kwa hiyo msisitizo wangu kuamkia kesho asubuhi, wafanyabiashara wote ambao walikuwa wamebaki kule, nyama yote lazima iuzwe kwenye mabucha, na mavyuma yote ambayo yako pale leo lazima yang'olewe, na nitaleta usimamizi. Niombe wafanyabiashara kwenye hili tusiingize siasa. Niwaombe, tumeboresha, tumekuwa na majadiliano mazuri sana, lakini kubwa ambalo nimekutana nalo ambalo niliendelea kulipata weekend yote ni bei, kwamba tozo itakuwa kiasi gani. Wataalamu wangu leo asubuhi wamekuwa na kikao cha muda mrefu na wenzenu hapa, na mimi nimefika nimewasikia. Lakini kubwa ninalotaka kusema ndugu zangu, sisi na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tunataka kuona kila mwananchi, hasa nyinyi wadau ambao mmekuwa mkifanya biashara kwenye machinjio ya Vingunguti kwa muda mrefu, nia ya serikali ni kuwaboreshea, na nia ya serikali ni kuona mitaji yenu inakuwa, na nia ya serikali ni kuona wafanyabiashara wote mliokuwa pale mnaendelea kufanya biashara. Nilichokiona kingine hapa ni kwamba ni hiyo bei, na mimi nimemwelekeza mstahiki meya pamoja na mkurugenzi na wataalamu wote kwamba kwa sasa, kuanzia sasa hivi, nyama ya mbuzi tutatoza kule kwenye machinjio 3500 badala ya ile 5000 ambayo ilikuwa imetamkwa. Kwa hiyo hilo na mimi nitalisimamia, nilifuatilie kwenye zile sheria. Nimepitia sheria ya halmashauri hapa, nimeonyeshwa. Mwanzo ilikuwa inaonyesha kabla ya kuchinja mbuzi atalipiwa 5000, baada ya kuchinja 5000 na jumla ni 10,000. Lakini nimesikia kilio, na mimi niko nasimama kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, na Rais anataka kuona wafanyabiashara wanarahisishiwa namna ya kufanya biashara. Lakini nimeuliza pia wakati niko pale ndani, nilikuwa najaribu kufanya mawasiliano na sehemu zingine zote. Hapa katika muda mfupi nimepiga simu pia Dodoma. Dodoma nimeelezwa ng'ombe anachinjwa kwenye machinjio ile ya Dodoma kwa shilingi 18,000, lakini mbuzi wanachinja kwa 5,000, lakini 5,000 ni wale wanaosafirisha kwenda nje. Lakini nimesema pamoja na yote haya, machinjio ya Vingunguti tunataka tuvute wafanyabiashara wengi waweze kufanya biashara hapa, na ni kwa sababu machinjio ya Vingunguti iko karibu na airport, tunataka wafanyabiashara wengi zaidi waitumie machinjio ya Vingunguti. Ndio maana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akaweza kutoa pesa za kukarabati na kuboresha barabara hii ya Barakuda Vingunguti ambayo leo ina lami nzuri.
Ili kurahisisha nyama iweze kusafirishwa kutoka hapa na kwenda
airport,
lakini na kwenda kwenye maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini na nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ndugu zangu, maelekezo niliyoyatoa kwa bei za kuchinja kule kwenye machinjio, ng'ombe itabaki ile ile 10,000, haitapungua. Ni kwa sababu tusiseme nimejiridhisha pasipo na shaka kwamba Ukonga tu hapa ambapo hatuna hata machinjio ya kisasa ni 12,000, lakini ukienda Mbagala ni 11,000, lakini ukienda kule Kinondoni nako ambako hakuna machinjio ya kisasa, lakini ukienda Kibaha ambao kuna machinjio ya kisasa ni 18,000. Vivyo hivyo ukienda kule Longido Arusha, nenda kule Songea, bei zetu kwa uchinjaji wa ng'ombe bado ziko chini, na mimi nitazisimamia hizo. Nilichoelekeza, nimeelekeza kwamba tuna kila sababu ya kurahisisha gharama na kuwawezesha wafanyabiashara wa ndani ya Tanzania waweze kunufaika na uwepo wa machinjio yao. Lakini nimemwelekeza mstahiki meya kwamba kwenye ile sheria yao ndogo wataangalia kuna wale wachinjaji ambao watakuja wana ng'ombe zao labda wao wenyewe nje ya hawa wafanyabiashara ambao ni wazawa, wanachinja, wanataka kusafirisha kwenda nje, kama ni mbuzi, kama ni ng'ombe, bei kidogo itaongezeka tofauti na nyinyi, kwa wale ambao watakuja na mifugo yao. Lakini kwa nyinyi ambao mnachinja hapa, bei zitabaki kama hizo ambazo nimezitamka. Na hilo na hayo ndio maelekezo yangu. Sasa tunarudi kwenye mabucha hapa. Mabucha hapa nilielekeza tuanze biashara. Napo kulikuwa na vigalama nilivisikia. Nimemwelekeza meya wapitie, tunataka urahisi zaidi wa wafanyabiashara. Ikiwezekana mbuzi iwe 500, ng'ombe 1000. Hayo ndio maelekezo yangu.
Sasa
na hayo ndio lazima yasimamiwe kupitia hizi sheria za halmashauri. Tunataka mfanye biashara. Na nimemwelekeza meya na mkurugenzi, kuna eneo ambalo liko hapa nyuma hapa, kuna nyumba mbili hapa zifidiwe haraka iwezekanavyo, pamoja na eneo hili ambalo linaendelea kuboreshwa walichukue halmashauri, kwa sababu nimebaini wadau na wafanyabiashara wanaohitaji kutumia eneo hili ni wengi zaidi kuliko haya mabucha yaliyopo. Kwa hiyo bado tunatakiwa tuendelee kupanua na kuongeza eneo la hapa, na mimi nitasimamia hili, litafanyika haraka sana. Kwa hiyo ndugu zangu wafanyabiashara, nilielekeza hata kipindi kilichopita kwamba tukishafidia hapa tutaona namna ya kutengeneza kama zizi, wafanyabiashara wale wa mbuzi wanaweza wakawa wanawatuliza hapo. Kwa hiyo haya ninawaahidi nitayafuatilia kwa karibu. Mengine yote yale ambayo yanasimamiwa na wataalamu yaendelee kusimamiwa. Niwaombe wafanyabiashara na kuwataka wale wachache ambao wanataka kuitumia machinjio kama sehemu ya siasa tuache mara moja. Nimeelezwa leo alfajiri wakati tunaelekezwa kuhamia huku, kuna baadhi walijaribu kufanya fujo na baadhi wameweza kujeruhi na kuumiza wenzao. Nitawatafuta, nitachukua hatua za kisheria kwenye masuala ambayo serikali tunaelekeza ni lazima yaheshimiwe, ni lazima tunavyokubaliana. Jambo hili tumekuwa tukikutana mara kwa mara tukielekezana, hatutaki tunaelekezana, anatokea mtu mwingine anataka kupitisha siasa kwenye mambo ambayo tumekubaliana. Kwa hiyo uchinjaji utaendelea kule ndani ya machinjio ya Vingunguti, hata kama ni chini, lakini ni kule, sio pale juu, kuanzia leo kuamkia kesho, na nyama yote itauzwa huku. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo ambayo nataka myatekeleze wafanyabiashara. Ninaamini serikali yenu inawajali na sisi tupo kwa ajili ya kuwasikiliza nyinyi, kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi. Tunataka machinjio hii inatafutwa sana. Wafanyabiashara wanataka kuona nyama inauzwa kwenye mazingira ambayo ni safi.
Hawa waliofanya leo ninawapongeza sana, lakini ni lazima pia tufuate sheria zote zinazosimamia nyama. Wapo maafisa wetu hapo wa bodi ya nyama, kwa kutekelezeni haya ambayo tumeelekezana. Na baada ya hapa naenda kule
Kwenye mavyuma.
Kwenye mavyuma hayo ambayo nimesema yatolewe, lazima leo yatoke. Shughuli zote ni kwenye machinjio na uuzaji wa nyama ni hapa. Wafanyabiashara wote wanaonunua nyama kuanzia usiku wa leo kuamkia kesho, nyama yote itapatikana kwenye mabucha ya Vingunguti, haitauzwa pale nje, na yeyote atakayeonekana pale, hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Nitaleta vyombo vya ulinzi na usalama kusimamia hilo. Nisingependa uingie kwenye shida ambayo ni ya kujitakia. Niwashukuru sana, niwatakie utekelezaji mwema. Kwamba katika siku hizi, kwa sababu tunaanza sasa uchinjaji kwenye machinjio ya Vingunguti, hapa kwenye mabucha nitatoa mwezi mmoja bure kufanya bure hapa, wakati tunaendelea kujipanga kwenye mabucha haya, tutafanya biashara bure kabisa. Baada ya hapo sasa, taratibu kupitia wataalamu wetu wataseti hizo gharama ambazo nimezielekeza. Niwashukuru sana. Pale nimeshasema kwamba tutachinjia kule kwenye machinjio, kuna vyuma kule, kama ni kuning'iniza, vipo vyuma vya kuning'iniza, tutaning'iniza kabla ya kuleta huku. Lakini pale nje, maana yake bodi ya nyama wako hapa, tunaanza usimamizi. Kuhama najua kwamba huwa ni ngumu, tukiendelea kuruhusu machinjio ila haitatumika na huku kwenye mabucha hapatatumika. Lakini lipo jambo lingine ambalo nalijua, na ndio maana ulivyoeleza kwamba ng'ombe kuna watu wanachinja wengine 8, hilo nimelipokea na ni kupitia kwa viongozi hawa hawa wamenieleza, nikagundua kwamba kwa mabucha haya yaliyopo bado tunahitaji kuongeza nafasi. Ndio maana nimetoa maelekezo kwamba kule nyuma tuendelee kupanua, lakini tutahakikisha kwa mabucha haya tunajipanga nyama yote, hakuna mtu ambaye anapunguziwa idadi, kwa sababu hii ni biashara na mtakana wataalamu wetu kupunguzia watu idadi, maana yake tunazorotesha biashara. Hilo afisa mifugo pamoja na mwenyekiti mkai, watu wasipunguziwe idadi ya mifugo waliokuwa wanachinja, kwa sababu hii ni biashara. Tuendelee na biashara, tutengeneze tu utaratibu ambao ni mzuri zaidi. Hilo ndio la msingi. Kwa nyama kuning'iniza ni kule ndani ya machinjio, hapa hakuna kuning'iniza, chuma zote zile zinadondoka leo. Asanteni sana.
Kwanza nichukue fursa hii ya kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Alitupa maelekezo sisi kama jiji tuhakikishe wafanyabiashara wa machinjio ambao tunawapanga ni lazima tutafute maeneo ambayo rais na wenyewe kuwa na biashara zao. Na mwanzo kama jiji tulipanga kuwapeleka kwa Mnyamani. Baada ya tamko hili tukasitisha na tukalipa fidia eneo la hapa hapa Vingunguti. Kwa hiyo matekelezo yake tumeweza kuyatekeleza. Kile la pili, Mheshimiwa DC ametoa maelekezo mawili matatu. La kwanza ni kuhakikisha tunatanua eneo, tunalipa fidia, kwa sababu imeonekana pale wafanyabiashara wanataka kuingia pale ni 404, lakini kilichokuwepo ni kwamba watu wapo zaidi ya 600, 700. Kwa hiyo nitakavyotoka hapa ni kwenda kuzungumza na afisa mipango miji aanze sasa kufanya process ya fidia lile eneo la nyuma, ili wafanyabiashara wote waliokuwepo hapa waweze kuingia katika lile eneo. Lakini la pili alitoa maelekezo ni kwamba tuna eneo dogo la zizi kwenye machinjio ile mpya, ng'ombe zinazoingia pale karibuni 250, na wafanyabiashara wanaleta ng'ombe kwa siku takribani 400 wanakwenda 500, na kipindi cha sikukuu takribani 1000. Kwa hiyo mkuu wa wilaya ni mshukuru, ametoa maelekezo kwamba tuhakikishe tunanunua eneo la pili la kuhifadhi mifugo yao hawa wafanyabiashara. Kwa hiyo hili nalo nimelichukua na tunaenda kulifanyia kazi sisi kama jiji pamoja na baraza langu la madiwani. Lakini la tatu ni kwamba kuzipitia upya sheria ndogo. Mbuzi ilihesabika ni shilingi 500, lakini wenyewe wafanyabiashara wamekuwa na malalamiko yao kwamba Pugu wanalipa tozo na hapa nao vile vile wanalipa, alafu baadaye hiyo kodi hapa inakwenda 5,000. Kwa hiyo wakaomba wapunguziwe. Kwa hiyo tukafikia mwafaka baada ya 500 kwa maelekezo ya Mheshimiwa DC ni kwamba walipe 3,500.
Kwa hilo sasa litaingia kwenye bylaw zetu mpya ambazo baraza la madiwani muda sio mrefu watalipitisha. Lakini tukaenda mbali ni kwamba kwa wale wafanyabiashara wakubwa ambao wanasafirisha nyama kupeleka Middle East au nje ya nchi, wale sasa watapangiwa kima chao, hakitaendana na hichi kima cha wazao ambao wanafanya biashara hapa ndani. Hilo nalo tumeweza kulipokea mazingatio hayo. Lakini la mwisho ambalo limezungumzwa ni la juu la wafanyabiashara, ni watake kuwa wasafi katika ile eneo. Tayari Vingunguti kwa mabucha yao yashakuwa sasa ni destination kwa wageni, na maana wageni wengi watakuwa wanakuja pale. Kwa hiyo tuhakikishe wanavaa gunboot, lakini tuhakikishe vivyo wanavaa makoti. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana waandishi wa habari, lakini niwashukuru sana wafanyabiashara. Kwa hiyo kadri changamoto zinavyozidi kutokezea, sisi viongozi tutazitatua, niwahakikishie kwa jambo hilo.